Kwa jumla, ndugu waandishi, katika mkoa wa Kaskazini Pemba, hali ya mkoa kwa jumla hali ni shwari, ambapo tunaendelea vizuri kwa wiki hii ambayo tunakwenda nayo. Hakuna makosa makubwa ambayo ni tishio katika jamii ambayo yaliripotiwa katika mkoa wa Kaskazini, isipokuwa katika tarehe 27 ya juzi kulitokea tukio la kusikitisha la nyumba kuungua moto katika maeneo ya Kiungoni pale wilaya ya Wete katika mkoa wa Kaskazini Pemba, ambapo nyumba hiyo ya mhusika ilisababisha hasara kubwa pamoja na mtu mmoja kufariki pale, mtoto wa miaka 5, ambao ni hali ya kusikitisha sana. Mohamed alifariki katika nyumba hiyo ambao moto ulitokea zaidi ni majira saa 1:30 kutokana na shoti ya umeme, ambao hasara kubwa ipatikana katika nyumba. Na tulipopata taarifa hiyo, tukishirikiana na watu wa zimamoto tuliweza kukamilisha moto ule majira saa 4:30 na hali ikaendelea kuwa ni shwari kabisa. Na kuna tukio ambalo jingine ambalo la operation zetu, tunaendelea na operation mbalimbali katika mkoa wa Kaskazini Pemba kupambana na uhalifu zaidi wa madawa kulevya ambao sasa ni tishio katika maeneo yetu. Kiasi fulani tumeweza kupunguza sana, lakini siku ya kuamkia leo tarehe mosi tarehe 30 majira saa 2:30 pia tulifanya operation ya madawa kulevya na kuwakamata vijana wakiwa na nyongo 28 pamoja na ulevi wa kienyeji aina ya gongo. Watuhumiwa tayari tumewakamata na wako katika seli yetu ya polisi kusubiri muda kuwapeleka mahakamani baada ya kukamilika kwa upelelezi. Alafu mkoa wa Kaskazini Pemba tuna mambo makuu ambayo yameanza huu mwezi wa 7 kuhusiana kwanza na uchaguzi wa mbunge wa Konde, ambapo kampeni zimeanza kuzinduliwa toka tarehe 28, ambapo na leo tarehe mosi zinaendelea na operesheni hizo za watu kujinadi katika majimbo ili kutafuta nafasi ya ubunge katika eneo hilo la Konde, ambao vyama mbalimbali vishiriki vimo CCM, ACT, Chadema na vyama vingine karibuni 12 vimekiri kuweza kugombania nafasi hiyo. Kwa jukumu letu ambalo sisi la kimsingi ni usalama wa maeneo yetu. Kwa watu mpaka sasa wanakwenda vizuri katika maeneo yao ya time za jioni kuanzia saa 8 mpaka saa 11 na dakika 45 wanaendelea kufanya kampeni ili kutafuta nafasi hiyo. Kwa ujumla tunakwenda vizuri sana katika kampeni hizo, na tumeanza doria katika barabara zetu ili kunusuru ajali. Naweza kusema kwa wiki hii hakuna ajali iliyotokezea katika mkoa wa Kaskazini kutokana na zile doria za askari wa traffic za mara kwa mara na kutoa elimu. Elimu inaendelea sasa kwa barabara pamoja na hawa wanaendesha bodaboda ili kunusuru ajali. Kwa hiyo kwa ujumla sisi tunaendelea vizuri katika mkoa wa Kaskazini na tunawakaribisha wageni kuja kuhudhuria katika maeneo yetu. Hakuna tatizo, licha kuwa na bandari bubu nyingi katika mkoa wa Kaskazini, lakini tuweza kudhibiti kwa sababu kikosi cha KMKM wamejipanga vizuri katika maeneo ya bahari na sisi katika nchi kavu tuko kwa kutosha. Kwa hiyo kwa ujumla tunaendelea vizuri. Naweza kusema kama mkoa wa Kaskazini kiasi fulani tunaendelea vizuri katika hali yetu ya ulinzi na usalama wa mkoa. Wito wangu kwa wananchi kwa ujumla kwamba kwa maswali haya madawa kulevya ni vyema watu watafute biashara nyingine. Kuna biashara nyingi halali, hususan visiwa vyetu vina mambo ya bahari, uvuvi na ukulima. Kwa hiyo ni vyema watu, kama mtu akikosa ajira asijiekeze kama kufanya biashara madawa kulevya. Madawa kulevya ni haramu, na mtu akikamatwa, ushahidi ukikamilika mahakamani, na maana anaweza akafungwa kifungo kikubwa sana. Sasa ni vyema mtu atafute biashara ya halali ili kujipatia riziki, tuachane na madawa kulevya. Madawa kulevya ni hatari, yanaua, na tunaweza kuishi bila kufanya kazi ya madawa kulevya.